Mwaka wa fedha unaanza Julai, Agosti, Septemba. Ikifika Oktoba mwanzoni kabisa, lazima vikao, wiki ya kwanza lazima vikao vifanyike kwa vijiji vyote kwenye maeneo yenu. Wasome mapato na matumizi kwa wananchi, wawaambie kiasi kilichopatikana. Na tunaposema kiasi kilichopatikana hatumaanishi michango waliokusanya kwa wananchi, hata miradi iliyopelekwa kwenye maeneo yao yale ni mapato ya kijiji husika kilichopokea mradi.
Mengi mnayajua, lakini mengi pia mmepata mapya hapa. Lengo la semina hii ni ili nyie muende kushusha au kuwa madiwani bora kwenye maeneo yenu. Muende kushusha haya mliofundishwa kwa watu viongozi wa chini yenu. Leo mmefundishwa kuhusu mambo ya ardhi, mmefundishwa kuhusu usimamizi wa fedha. Leo tunategemea Mheshimiwa Martha pale Nyaruande, watu wako wa kijiji pale, viongozi wa vijiji, viongozi wa vitongoji, nao wapate hii elimu kidogo ya usimamizi wa fedha. Tuna changamoto huko vijijini, wenye vitu wa vijiji, watendaji wetu hawasomi mapato na matumizi. Sasa hii elimu ikitoka ikishuka kule mtakuwa mmewasaidia. Lakini sio kusoma tu, namna ya kumanage fedha wanazozipata. Tumeona fedha nyingi wanapata, wanakusanya kijiji, lakini zinaliwa tu na watu wanagawana, zinaisha. Hazifanyi maendeleo yoyote. Sasa kama mmeipata elimu ya fedha hii, tunategemea leo Mkula pale, tukiingia pale Mkula, basi tuambie kijiji hichi cha Mkula tumepokea fedha hizi hizi hizi, yawe ni matokeo ya elimu aliyoipata diwani wao katika semina hii.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Holo Charles Nkononzala kutoka kata ya Dutwa, tarafa ya Dutwa. Mimi haya mafunzo yamenisaidia kuelewa vitu vingi. Kwanza mimi ni mgeni, ni awamu yangu ya kwanza kuitwa mheshimiwa kwa kwenye uongozi. Yamenifundisha vitu vingi, nimefurahia, nimejifunza aina sifa za kiongozi ni nini, sifa za kiongozi awe mwadilifu, awe na maono, awe na mawasiliano, awe na nidhamu. Kwa kweli kuna wengine tunaingia tu bila kujua nini sifa za kiongozi, lakini pia nimejifunza pia kiongozi anatakiwa awe na mavazi ya namna gani, yuko mazingira gani. Nimejifunza vitu vingi, nashukuru sana haya mafunzo yametufundisha.